Of course, shirikisho la soka Tanzania TFF jana chini ya kocha wake ambaye ni Adel Amrouche aliweza kuita kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kucheza michezo miwili ya kufuzu AFCON mwaka 2023 dhidi ya kikosi cha Uganda. Sasa mijadala ikawa mingi sana kuhusiana na wachezaji ambao wameitwa, lakini kuhusiana na wachezaji ambao hawajaitwa. Na mjadala umeanzia wapi? Ni kwa Feitoto, kwa nini pengine ameitwa, na wengine wakihoji kwa nini Zimbwe JR hajaitwa pamoja na Shomari Kapombe. Of course wachezaji ambao wameitwa kutoka Simba ni watatu, lakini makipa ni Aishi Manula kwenye kikosi hichi, Beno Kakolanya kutoka Simba, lakini Metacha Mnata kutoka Young Africans, Kibwana Shomari kutoka Yanga, Datius Peter kutoka Kagera Sukari, Yahya Mbegu kutoka Ihefu, David Luhende kutoka Kagera Sukari, Dickson Job kutoka Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africans, Abdalla Mfuko kutoka Kagera, Ibrahim Bacca huyu kutoka Young Africans. Of course hii ni mara ya kwanza Ibrahim Bacca kuweza kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mudathir Yahya anatoka Yanga, pia Sospeter Bajana Azam FC, Mzamiru Yassin mchezaji wa tatu kutoka Simba. Singida Big Stars nao wametambulisha mchezaji kutoka hapa Taifa Stars Yusuf Kagoma. Yes, Ramadhani Makame kutoka Bodrum Spor ya Uturuki, lakini Abdallah Suleiman Sopu kutoka Azam FC, Edmund John kutoka Geita, Faisal kutoka Yanga, Khalid Habibu kutoka KMKM, Anwar Jabiri kutoka Kagera Sukari, Simon Msuva kutoka Al Qadsiah kutoka Saudi Arabia, Mbwana Samatta kutoka KRC Genk, lakini Novatus Dismas anatoka Zulte kutoka Ubelgiji, pia Alfonso Mabula kutoka FK Spartak Subotica kutoka Serbia, lakini Kelvin John anatoka KRC Genk ya Mbwana Samatta, pia Ben Starke anatoka Basford United ya nchini Uingereza. Hii ni ligi daraja la kwanza. Haji Mnoga anatoka Aldershot Town kutoka nchini Uingereza, pia ligi daraja la kwanza. Ali Msengi pia anatoka Swallows kutoka Afrika Kusini. Himid Mao Gazi El Mhala kutoka nchini Misri, Saidi Khamis kutoka Al Furaira ya nchini Fujairah ya nchini UAE. Hii ni United Emirates ambapo ni pale Dubai, mambo namna hiyo. Sasa hichi ni kikosi ambacho kimeweza kuitwa na mijadala ikazuka hapo. Sasa wakati taarifa hizo zinaendelea, shirikisho la soka Tanzania TFF wenyewe wameweza kutoa taarifa ya kuhusiana na kikosi, ratiba nzima sasa ni lini ambapo mechi hizi zitachezwa, kama ambavyo mnatazama hapo, mambo yako hivyo. Na Uganda na Tanzania, mchezo wa kwanza itachezwa Machi 24 mwaka 2023 Misri, na hii itakuwa ni mkondo wa kwanza. Mkondo wa pili itakuwa ni hapa nyumbani Tanzania, ambapo ni Benjamin Mkapa tarehe 28, yani siku 4 baadaye. Na hapo naona umekosea, ameandika 2022 hapa, lakini ni 2023 na mambo yako hivyo na ipo hivyo. Wakati mijadala inaendelea, TFF wameweza kutoa taarifa hiyo, na hii ni ya ratiba ya michezo ambayo, siku ambayo mchezo huu utachezwa, mambo namna hiyo.